The dream I don't wanna wake up from, baby mother. The dream I don't wanna wake up from. I don't wanna wake up from. Ay, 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 ay.
Isaya Mjukuu,
Ay, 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 ay.
Bibi Martha.
You are the song I want to sing, even when I know I couldn't speak. You are the memory I can't erase, no matter how long I'm being in. You are the morning sunshine, you put a smile upon my face. Imagination in my mind, you give me joy when I am stressed. And I'll be there when it hurts, and I'll be there when it found, yeah.
You know, baby. Yeah, you, baby.
And I'll be there through the darkest night and the moon falling.
You know, my darling ubavu, mke wangu, my heaven gift.
I'll be there when the stars doesn't shine no more.
I love you so much. That is a gift I received from the God since the first day I met you.
I'm never complete without you.
Do you remember the first day I see you?
You're never complete without me.
I was falling in love since the first day I met you.
We live in this moment just for you and me.
You are my best wife. You are the gift I received from the God.
And all of my dreams have come true.
Look at your eyes, see.
To spend all my day being with you.
Every time when I wake up in the morning and I see your eyes, it reminds me for the first times I meet you.
Nothing, nobody can change way I feel.
Do you remember it?
Yes, you are the dream I don't wanna wake up from, baby mother.
UDOM, nashukuru sana UDOM bwana. The first time I met with you. You know, always just like yesterday.
The dream I don't wanna wake up from.
Muda unapita kwa haraka sana, lakini kama jana vile, kama masaa mawili yamepita.
I don't wanna wake up from the dream I don't wanna wake up from, baby mother.
Why? Because umenipa kitu kipya, umeniingiza kitu kipya kwenye maisha yangu.
The dream I don't wanna wake up from.
So that why I say you are my heaven gift. Mungu alikutuma kwangu.
Mithili ya jua kuchomoza, nayo kaja kuniangaza kwa kipindi nisichodhani, ndipo nayo kaja kuniliwaza.
Yeah, don't laugh, please. I'm serious. No, I'm serious. Try to be serious. Oh, should I be like the first time I meet you?
Unaitwa Martha, jina uloniambia, nikakuchanganya, ile
No. Kumbuka siku ya kwanza tuliyokutana ilikuwa wapi?
Dodoma.
zawadi kukuletea
Sehemu gani?
Kanisani.
ikawa we kukujua, kuanza mwendo na hatua ikawa we kukufanya uwe mke mwema.
Kanisani. Wa kipindi hicho ulikuwa unakaa mbele kuhani, niko back bencher. I say Mungu alinipa jicho, nilikuwa back bencher kuhani mbele kule madhabahuni, nikapenyeza maono yakaja ta. Ila siku ilikuwa family day.
And I pray upendo wangu nawe usife kamwe, sitobadilikia, haijalishi milima, bonde na takataka za dunia,
No, remember ilikuwa family day part. Siku ile family day, afu kwenye ku pick names kwanza nilipata jina lako katika watu ambao takiwa umpe zawadi. Ulikuja ukatusalimia sia, afu uliniuliza swali la kwanza siku ile, wewe kaka, siku niliimba kwaya.
mwezi, nyota angani, siri yake ni nini?
Akasema wewe kaka, kumbe hivi wewe kumbe unasoma CB eh?
Nachokijua kwamba we ni waje.
Kaambia no, mimi niko hii natural science. Uko CB natural science hapa hapa.
Nilikuuliza nikasema hivi, wewe ni STR eh?
No, okay, yes.
STR. Ukasema mimi ni STR. Sasa mimi nilikuwa sijui kama wewe ni STR
Nikasema unajua mimi nasoma wapi? Ukasema CBCL, yes.
kule CBCL.
Now that was the first time we speak with you. Nashukuru from that moment onward my life was become colorful. No, kila siku maisha yangu yakawa yanapata rangi rangi, ulambo ulambo fulani hivi. That is say you are my heaven gift. No, you see, I have to convey to you because sometimes life is very limited and life is too short. You never know, sometimes you can regret yet. Mtu ameumwa yuko very far and you don't convey yet your message, see, something like that. But all in all, I was falling in love from the first time I met with you. You are a special girl, unique girl. Until now, you are very unique. That's why you are my best wife. You know. Nakupenda sana kivuruge wangu, kaupole, eh? Ya, jamani best ndio best wangu, lakini kivuruge. Yes, kuna sometime ananifanya my mood go off. You see, unaweza ukaamka na anger na nini, but all in all ndo tiba mwenyewe anakutibu. Yaani anakuvuruga afu anakutibu mwenyewe. Nyie wabaya nyie. Lakini yote kwa yote, you are my just fallen angels ambao Mungu alikutuma. Naamini siku ambayo Mungu alikuwa anakuumba 100% alikuwa ananifikiria mimi. That's why umeitwa ubavu wangu. Kwa sababu umekuja kufit exactly kwenye my weak point ambayo inanifanya niwe complete. Now I feel like I'm a complete person. I can fulfill my destiny, I can fulfill my duty because you are here. Your presence means a lot to me. I love you today, tomorrow, and every days.
You love me too? Kiss me if you love me. What?
Okay, the day of the full moon. I remember that was my first day with you. Najua kuna sehemu nzuri ulinipeleka. You know it was like a surprise, eh?
Yeah, of course.
Yes. Uliwaandaa wanamuziki nini lakini wakawa wamejificha. Nataka kwambia wamejificha. Unajua afu kama ukiwa kiongozi vile wa dini, ukiwa unaenda pale, mimi nikafikiri uko peke yako. Umeona? Nakutana na huyu bwana, mara nashangaa watu wanaimba. Mara mziki huo unatokea. Kwanza ulinichemsha siku hiyo.
Unajua viongozi wa dini leo nimekamatika jamani na deti.
Ulinianzia mbali sana. Unajua ulinianzia mbali. Kwanza ukatuma watu kwamba akanipa barua, mimi nikahisi sana nimepata tatizo jamani. Wakasema kule chini, kule chini. Nafuata kule chini. Namkuta huyu bwana, haki ya Mungu, sure. That the day, wow, I enjoyed a lot. That why I say you are man of surprise.
Ila pale kweli ulipata moto. Kwanza unasimama madhabahuni. Pili umeanza date. Alafu kwa unaogopa watu wakikuona kiongozi, na ilikuwa ndo yes, it was your first date. Tunatoka unaenda. Unawaza Mungu wangu washirika wa kanisani Kasfeta jamani.
Ndio hivyo kwa kweli, mimi kwa kweli nimempenda kwa sababu tu ya surprise zake. Whatever, jinsi ulivyokuwa, I know.
Na mimi nilikupenda kwa sababu vile ulivyokuwa na vile ulivyo saizi.
Mshamba mshamba.
Yeah, so mshamba mshamba, mke wangu ni mjuaji tena mjuaji sana. Yeah, she's very bright. Tena TO.
Okay.
She was my TO. Na toka nimeanza kudate naye nilikuwa na mitihani, nakumbuka that time nilikuwa na mitihani.
Nimekumbuka. Naanza tu tena ongeza. Naanza tu kudate na wewe kipenzi changu. The first thing, my first success is to get the highest GPA. I remember since I started my university, sijai kupata GPA ya kiasi kile, lakini eti nimeanza kudate tu na wewe.
GPA.
Nikapata, nikasema yes, that man, that is correct to me.
Sure. Me too.
Yes.
It's the same to me. I remember that day nilikuwa na mitihani mingi STR, tulikuwa na mitihani, nilikuwa na UE 14 that week. You cannot believe zote nilipiga. Kwa hiyo yeah, she's part of my success until today. I am proud to have this kind of wife. Thank God for giving this wife. I ask God to keep protecting my wife, to keep her safe for my sake. She's a good mother house in my families. I really love her. I really appreciate her. And I enjoyed a lot to be with her around. That things make me happy always. And remember my wife, whatever happened, whatever it is go, I really love you. And I not love you because of that is love or desire, but it just deep inside me. It give me the real definition of me when I'm with you around. Thank you.
Thank you.
Thank you.
I love you
Mr. and Mrs. Isaya Tito Mpota, MC Mkemia.
too. Msimkemie.
You are the morning sunshine. You put a smile upon my face. Imagination in my mind. You give me joy when I am stressed. And I'll be there when it hurts.